Mambo ya kushinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni umekaa tu, hata hamna ibada, unakuta watu wamekaa tu, wametoka huko mjini wamekaa tu. Yaani wametoka watu mjini wamekaa tu. Kuna watu wanakesha usiku kucha kanisani, wanaimba kuanzia saa 2 mpaka kesho asubuhi, wanalala, wanaamka, wanalala, wanaamka, kesho hawezi kufanya kazi. Umekuwa mtawa? Takiwa kufanya kazi kwa bidii. Ndio watu wa namna hiyo unakuta wakitembea mjini wako wanaongea ongea, Mungu Baba asante, haleluya, Mungu Baba asante, haleluya, Mungu Baba haleluya, asante, Mungu Baba asante, haleluya, Mungu Baba haleluya, haleluya. Umekuwa kichaa tayari hapo, ndio tayari umekuwa kichaa namba nyingine, kichaa namba ya makanisa. Yaani wewe katika watu ambao wataweza kuitwa watoe sababu muhimu katika jambo fulani au mawazo, wewe unakuwa hautakubalika. Kwa nini watasema yule ni kichaa yule? Na hata wakikugeukia kuangalia watakuona huko, Mungu wangu naomba wewe Mungu. Na wasema unaona mambo ya kanisa yanaharibu watu. Imani ni kitu strong. Lazima uwe na kiasi. Amini sana Mungu, amini 100 kwa 100, lakini kulala kanisani kila siku lazima uwe na kiasi. Utakuwa kichaa. Bado unahitajika kufanya kazi ili ulishe huo mwili. Huo mwili unakuhitaji ili uwe safi, upendeze, hata picha ukipiga ikukubali. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo ndio maana nikasema ibada zisizo na tija zipunguzwe kwenye makanisa. Siku ile nilisema.